Sasa katika kipindi hiki cha robo mwaka ya Januari Machi 2024, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa mkoa wa Manyara tuliweza kuokoa kiasi cha shilingi milioni 44,365,474 kupitia ofisi ya TAKUKURU wilaya ya Kiteto, Mbulu na ofisi ya hapa mkoani. Katika fedha hizo tulizozitaja ambazo ziliokolewa kuna kiasi cha shilingi 29,131,000 ambazo zilikuwa ni fedha ambazo zilikusanywa katika halmashauri ya wilaya ya Kiteto kupitia mashine za posi bila kuwasilishwa benki, na fedha hizi zilikuwa hazijawasilishwa kwa kipindi kirefu kati ya miezi 2 hadi miezi 8. Kwa hiyo baada ya ufuatiliaji fedha hizi zilipelekwa benki, hivyo kuzuia fedha hizo kutumika kinyume cha utaratibu. Kama tunavyojua, utaratibu wa fedha za posi zinatakiwa zikusanywe na ziwasilishwe benki ndani ya masaa 24. Lakini baada ya kufuatilia tukakuta kuna fedha nyingi ambazo zilikuwa bado hazijawasilishwa kati ya miezi 2 mpaka 8, kitu ambacho ni kinyume kabisa na utaratibu. Kwa hiyo baada ya ufuatiliaji fedha hizi ziliweza kurejeshwa kiasi hicho nilichokitaja. Lakini pia katika halmashauri ya wilaya ya Mbulu kiasi cha shilingi 8,064,478 ambazo ni kodi ya zuio ziliwasilishwa Mamlaka ya Mapato TRA baada ya ufuatiliaji. Nazo hizi kama tunavyojua tuna halmashauri huwa zinakata hizi kodi za zuio pale wanapokuwa wana miradi mbalimbali, na mara wanapokata wanatakiwa wazirejeshe, wazipeleke TRA kwa sababu ni mapato ya serikali. Lakini baada ya ufuatiliaji kiasi hiki cha fedha katika halmashauri ya wilaya Mbulu zilikuwa hazijafanyiwa marejesho. Kwa hiyo baada ya ufuatiliaji fedha hizi ziliweza kuwasilishwa TRA kama utaratibu ulivyokuwa unatakiwa kufanyika. Lakini katika fedha hizo tulizoziokoa kwa kipindi hiko cha robo mwaka kuna kiasi cha shilingi 7,120,000 ambazo ziliokolewa na kurejeshwa katika akaunti za serikali. Fedha hizi zilikuwa ni malipo yaliyokuwa yamefanywa kwa mtumishi hewa katika halmashauri ya wilaya ya Mbulu. Kwa hiyo fedha hizi nazo baada ya ufuatiliaji ziliweza kurejeshwa ambapo zilikuwa zimelipwa kinyume na utaratibu. Kwa hiyo kupitia uzuiaji rushwa tuliweza kuokoa kiasi hicho cha fedha na fedha zote zilirejeshwa kama inavyotakiwa. Lakini kama tunavyojua, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa mkoa wa Manyara tuna jukumu pia la kufuatilia utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Kwa hiyo kipindi cha Januari hadi Machi 2024 tuliweza kufuatilia utekelezaji wa miradi ya maendeleo 44 ambayo ilikuwa inagharimu jumla ya shilingi bilioni 13 milioni 25 laki sita thelathini na nne thelathini na nne elfu na mia nne thelathini na tisa. Kwa hiyo miradi yote hiyo 44 ilikuwa na thamani ya kiasi hicho. Miradi hiyo iliyofuatiliwa ilihusisha miradi ya ujenzi ikimaanisha miundombinu, barabara, elimu, afya na maji. Katika ufuatiliaji huo wa hiyo miradi 19 ambayo ilikuwa na thamani ya shilingi bilioni 5 milioni 527 501,439 ilibainika kuwa na mapungufu na hatua mbalimbali zilichukuliwa kukabiliana na mapungufu hayo kama tulivyoainisha katika jedwali namba 1, ambapo baadhi ya miradi iliyobainika na mapungufu mengi yalikuwa ni mapungufu Yanahusiana na upimaji wa vipimo vya ubora. Majengo mengi tunakuta kuna tatizo la upimaji wa ubora, matofali, zege na nondo. Kwa hiyo unakuta wengi wanakuwa hawajapima. Lakini katika miradi hiyo pia kunakuta kuna ucheleweshwaji wa ujenzi tangu hela zilipofika mpaka ujenzi unapotakiwa kufanyika, unakuta bado wamechelewesha. Lakini pia katika mapungufu yaliyobainika tunakuta makato mengi yanayotakiwa yarejeshwe serikalini yanakuwa hajarejeshwa, kitu ambacho kinakuwa ni kinyume. Lakini kwingine tunakuta kwamba umaliziaji wa jengo unakuwa hauko sawa, upigaji wa rangi au floor ya chini na vitu mbalimbali katika umaliziaji wake unakuwa una shida. Kwa hiyo hayo yote yaliweza kubainika katika ile miradi 19, lakini tuliweza kukaa na wahusika, ina maana wale wasimamizi wa miradi, na kuweza kuwaambia yaliyobainika na wakaweza kufanyia marekebisho, kwa sababu lengo la kufanya ufuatiliaji ni kuhakikisha miradi inatekelezwa kwa kuzingatia ubora. Kwa hiyo ili kuleta ubora ni lazima tutoe mapungufu na yale mapungufu yafanyiwe kazi kwa wakati ule, kwa sababu tukiyaacha lile jengo litakuja kuwa tena sio bora kama ilivyokusudiwa. Kwa hiyo miradi hii yote iliyo mingi imeweza kufanyiwa marekebisho yale mapungufu yaliyobainika. Lakini katika tuna jukumu lingine la kufanya uchambuzi wa mifumo, ambapo katika uchambuzi wa mifumo tuliweza kufanya ufuatiliaji katika utoaji huduma uliolalamikiwa na wananchi kuwa kuna viashiria vya rushwa. Kwa hiyo pale tunaposikia kwamba kuna wananchi wanalalamika kwamba hapa kuna viashiria vya rushwa, yani kuna dalili hiyo ya viashiria vya rushwa, huwa tunaenda kufanya ufuatiliaji wa mfumo ili kujua chanzo ni nini, kwa sababu kila siku unaweza kwenda unamkamata mtu, unamkamata mtu, kumbe tatizo ni mfumo. Hata akitolewa huyu akiwekwa mwingine, mfumo tu unampelekea na yeye kujihusisha na vitendo vya rushwa. Kwa hiyo katika hili huwa tunafanya ufuatiliaji kwa lengo la kubaini mianya ya rushwa katika mfumo husika. Kwa hiyo kwa kipindi hicho tulichokitaja cha Januari Machi, tuliweza kufanya ufuatiliaji wa mifumo minne katika sekta ya mapato. Aidha, chambuzi hizo zilibaini mapungufu mbalimbali na tunatarajia kufanya washa na wadau kwa lengo la kushauri namna bora ya kuziba mianya hiyo kama tulivyokuwa tumejielekeza katika kiambatanisho namba 2. Katika uchambuzi huu wa mfumo ambapo tuliweza kufuatilia ukusanyaji wa mapato katika mashine za POS, ambapo tuliweza kubaini kwamba kuna jumla ya shilingi milioni 55,560 kuwa zilikuwa bado ziko mikononi mwa wale wakusanya ushuru. Lakini pia tukaweza kubaini kuwa watumishi wanakuwa watumishi kuwasilisha fedha cash, yani wale wakusanya ushuru wanawasilisha fedha cash kinyume na utaratibu. Lakini tukabaini kuwa fedha zinazowasilishwa kwa cash huwa hazipelekwi benki kwa wakati. Lakini tukabaini kuwa kuna tatizo la kuwalipa wale wakusanya ushuru posho zao, kitu ambacho hivi vyote visipofuatiliwa kwa uangalifu, ina maana bado mianya ya rushwa inakuwepo na wale wanapata nafasi ya kufanya nini, ya kutumia fedha zile tunasema fedha mbichi, kitu ambacho ni kinyume na utaratibu. Kwa hiyo baada ya kubaini haya, tumeweza kukaa kikao na halmashauri husika ambayo ilikuwa ni halmashauri ya wilaya ya Kiteto, na wakaweza kuweka mikakati ya pamoja kwa lengo ya kuziba hii mianya iliyobainika.